Kusema kuwa tunapigana rohoni, wakati kinachoitwa elimu mmejaziwa unyumbu, ndicho munachokiita kuwa ni hekima.
Kuwapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. Maana mtapewa saa ile mtakayosema, sio maana mtapewa saa ile hekima ya kunyamaza. Hapana, mtapewa saa ile mtakayoyasema. Hivi kwa mfano, watu wa kwenye Biblia wangekuwa wamenyamaza, Biblia ingeandikwa na nini? Ingeandikwaje yani? Sasa kama wangelikuwa wamekaa nao huko huko, wangekuwa wamenyamaza, wamemwachia Mungu akaeneze hiyo injili, akaeneze mwenyewe Mungu, akasimame mwenyewe. Hebu fikiria wewe ungekuwa umeokoka leo. Vitu vingine unawaza hivi, walivitoa wapi? Walivitoa wapi? Kwa sababu kama ni watu walioko kwenye Biblia humu waliongea, na ndio maana yaliandikwa maneno yao ndio yaliyoandikwa. Kama wangenyamaza, Biblia ingeandikwa nini? Yaani wote wangeamua wanyamaze, ingeandikwa nini? Usijipiganie mwenyewe, mwache Mungu akupiganie. Mimi nataka tuangalie hii, tumwangalie Paulo hapa katika Matendo 26. Katika Matendo 26, hawa watu walijitetea, mtu wa Mungu. Sio kama walimuita Mungu awatetee, walijitetea. Waliomba Mungu awape nguvu ya kwenda kujitetea. Mungu awape nguvu ya kwenda kujieleza. Mungu awape nguvu ya kwenda kuongea tena na tena. Hebu tuangalie hii Matendo 26 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, Agripa akamwambia Paulo, una ruhusa ya kusema maneno yako. Ndipo Paulo akanyosha mkono wake akajitetea. Akanyosha mkono wake akajitetea. Sio akanyosha mkono wake akamuita Mungu ili amtetee. Akanyosha mkono wake akajitetea. Ni Biblia hii, ni maandiko haya haya ambayo yanasomwa siku zote, lakini humu ipo akajitetea, sio akamuita Mungu akamshusha malaika akaja akamtetea. Akanyosha mkono wake akajitetea. Na ukisoma hapo utakutana na maelezo mengi marefu ambayo alikuwa anajitetea, hakumwachia Mungu. Na mpaka unafika huku 26 hiyo hiyo mstari wa 24, Biblia inasema alipokuwa akijitetea hivi, Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo, una wazimu? Kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili. Una wazimu. Alipokuwa akijitetea, sio kama alikuwa anajitetea mpaka unakuta mtu anakuambia kwamba una wazimu. Sio kama labda alikuwa anajitetea, jamani nimekosa. Alikuwa anajitetea akiendelea kuhubiri Injili katika yale maneno yake yale, akiendelea kuhubiri Injili na akiongelea yale aliyoyafanya. Alipokuwa akijitetea, sio alimshusha Mungu amtetee. Alikuwa akijitetea, alikuwa anaongea na aliongea. Ukiangalia huku ni maneno marefu sana, ni ukurasa mzima, ni kurasa za kutosha ambazo anajitetea. Sio kama alimuita Mungu ashuke amtetee. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, napiga ni wana Mungu. Watu wa Mungu kabisa walijitetea, walijieleza kwamba haikuwa hivi ila ni hivi. Kwa sababu usipoongea kuna watu watatumia ule mwanya wako kukaa kimya, kwa sababu kuongea, kujitetea ni kugeuza kile ambacho wengine kama wameongea uongo, basi wewe ongea ukweli, lakini wewe unanyamaza, unamwachia Mungu, wakati wewe ni wakili wa Mungu. Mcha Mungu ni wakili wa Mungu. Yaani yeye yupo kwa ajili ya kumwakilisha Mungu, lakini na yeye anamtuma Mungu akaongee. Wakati wakili ndo anatakiwa kuongea kwa ajili ya mteja wake, kwa ajili ya kumtetea mteja wake. Lakini na sisi unakuta unamtuma Mungu ili akakutetee tena. Wewe si ni wakili wa Mungu? Ila sisi tumezoea tu kuimba ni mimi na wewe tuma balozi wa ubalozi wa Yesu katika nini? Balozi wa Yesu ni katika lipi? Balozi ni mtu ambaye anakuwa anawakilisha ufalme wake. Kama tumawakili wa Kristo, wakili ni mtu pia ambaye anamuongelea mteja wake. Sasa na sisi tunakuwa tunamwachia Mungu balozi wa nchi ya Tanzania, lakini naye anakuwa anataka aje rais wa Tanzania pale ndo aongee mwenyewe. Wanakuambia unakutana na lolote kule, unaulizwa maswali, labda nchi yako inataka kuingia kwenye shida, na unasema kwamba namwachia rais ndo aje aongee. Umewekwa pale kwa ajili ya kazi gani?
Haufai kuwa balozi na haufai kuwa wakili. Umeajiriwa kwa ajili ya kazi gani? Kwa sababu nimeajiri wakili ili anisemee, ili anitetee, na yeye wakili anamwachia mteja wake kwamba ongea mwenyewe mteja, ongea, mimi sina la kuongea, na kuachia wewe, simama mwenyewe, nimekutafuta kwa ajili ya kazi gani? Umelipwa kwa ajili ya kazi gani? Umeajiriwa kwa ajili ya kazi gani? Ila ni uoga tu, na naweza nikasema kwamba ni nyumbu tu ndo ambao huwaga wanamwachia Mungu. Nyumbu tu ndo ambao huwaga wanamwachia Mungu. Mwenzake anakuwa analiwa hapo, naye anaendelea kula nyasi, anamwachia Mungu ashuke kuja kumsaidia mwenzie pale. Anamwachia Mungu tu ndo ashuke kuja kumsaidia, kuja kumtetea, yeye akiwa analiwa au mwenzie akiwa analiwa. Namwachia Mungu ndo aje afanye. Lakini ukweli kabisa, wokovu au ukombozi uliletwa kwa sababu kuna watu waliongea, na wokovu au ukombozi utaletwa kwa watu kujitokeza kuongea. Wengi huwa wanaogopa hatari, wengi mnaogopa hatari na mnamsakazia Mungu kwamba kasimame Mungu mwenyewe. Ila ukweli kabisa ni kwamba tunaogopa kufa, tunaogopa kudhalilika, tunaogopa mateso. Na Biblia hii kama Biblia imekuwa na ladha, inaleta ladha. Inakuwa ni raha sana pale ambapo unasoma Stefano akateswa. Upo wakati unakuta ukisoma Biblia ukiambiwa kwamba watu wa Mungu walipitia 1 2 3, naona kwa yaani unaipata ile ladha kwamba yaani ningekuwa ni mimi, yaani ningekuwepo mimi kipindi hicho, hauwezi, kwa sababu unamwachia Mungu kila kitu. Lakini yao ukiangalia Stefano pale alijieleza, na ukijiangalia namna anavyojieleza, ukiangalia namna anavyojieleza ni namna za kuwakera kabisa. Anawaambia watu, enyi watu msiotahiriwa mioyo yenu. Ndo anajieleza hapo, ndo sala zake za mwisho. Ndo sala zake za mwisho, ameambiwa sala zake za mwisho. Ndo anajieleza pale. Nasema ningekuwa ni mimi. Inawezekana na wewe kupitia katika hayo. Na naweza nikasubutu kusema kwamba wokovu sio kula bata. Wokovu ni kuweka rehani maisha yako. Lakini unaangalia waleo wanakuambia wokovu ni kula bata. Wokovu sio mgumu. Lakini wokovu kabisa kabisa ni kuweka rehani maisha yako, ni kuweka hatarini maisha yako, kwa sababu unatakiwa kuongea. Sisi tu mawakili wa Kristo, tu wasiri wa Mungu. Hautakiwi zile siri za Mungu basi ndo kae nazo huko moyo unasema tu mimi nina siri nzito sana, nina siri nzito za Mungu. Zitakusaidia nini ukikaa nazo? Ni biti tu hilo, hazina msaada wowote. Lakini yale yaliyowekwa wazi kwako inatakiwa uyaseme, na ukiyasema hayo, na bado kuna watu ambao watakuwa wanaumia, watu ambao watakuwa wanateseka, bado utatakiwa kuwasemea. Na kuwasemea wale watu ndio unakuwa unamtetea Mungu. Kutetea watu wasiteseke ndio kutetea Mungu, ndio kuwa balozi na wakili wa Mungu. Kwa sababu Mungu kabisa kabisa hanyamazi au Mungu tunamuona kwa watu wa Mungu. Mungu tunamuona kwa watu wake, na shetani pia tunamuona kwa watu. Na ndio maana unakuta mtu anafanya tukio anasema yani huyu jamaa ni zaidi ya shetani. Na mtu akifanya jema unasema yani huyu mtu ametumwa na Mungu. Na mtu akifanya baya unasema huyu ametumwa na shetani. Akifanya baya ametumwa na shetani. Na ndio hivyo hivyo Mungu tunamuona kwa watu wake. Na hata msaada wa Mungu pia tutaupata pia kupitia watu wake, na tunaupata kupitia watu wake. Lakini unakuta leo mtu anateseka, basi mtu mwingine anaendelea kumwombea, hauna cha kuongea chochote, alafu unasema wewe ni wakili wa Mungu. Utamtetea Mungu? Mungu anakosa gani? Mungu ana shida gani? Mungu unamuona wapi? Na kuna wengine wanakuambia niko tayari kufa kwa ajili ya Mungu. Huwezi kufa kwa ajili ya Mungu ambaye hujamuona. Wakati kwanza watakuua kwa kosa gani? Yaani wanakuua kwa kosa gani? Bado nairudia, watakuua kwa kosa gani? Mpaka watu wa Mungu walifikia hatua ya kuuawa, ni walikuwa wanaongea makosa ya watu. Mpaka watu wa Mungu wanafikia hatua ya kuuliwa, walikuwa wanaongea. Walipojaribu kunyamazishwa, waliongea. Waliwekwa magerezani, lakini walipotoka waliongea. Watu wa Mungu walikuwa wanaomba wapewe ujasiri, wapewe nguvu ya kuongea. Ukiangalia katika Matendo hapa, Matendo 4, ukianzia ule mstari wa 29, ingawa kwa mwingine unaweza ukaanzia kote, ukaanzia mstari wa 29 na ukianza nayo kuanzia moja itakuwa vizuri zaidi, lakini kulingana na muda mimi nianzie 29.
Vile ambavyo watu walikuwa wanaomba Mungu awape uwezo wa kuongea. Sisi leo unakutana na nyimbo inakwambia kwamba Mungu akufundishe kunyamaza, lakini wenzetu walikuwa wanaomba wafundishwe kuongea sana. Ukiangalia Matendo 4, ukiangalia Matendo 4 mstari wa 29 anasema, basi sasa Bwana uyaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote. Ukawajalie watumishi wako kunena, kunena, sio kunyamaza, kunena neno lako kwa ujasiri wote. Kunena neno lako kwa ujasiri wote, sio kutulia kimya. Mungu basi kawasaidia watumishi wako kunyamaza kwa sababu wametishwa. Hapana, Mungu yaangalie matisho yao. Wanaomba na baada ya kuomba wanaomba waweze kuongea. Sio nifundishe kunyamaza Mungu, nifundishe kunyamaza, nifundishe kunyamaza. Hapana, waliomba wapewe ujasiri, wapewe, watiwe nguvu, waweze kusema kwa ujasiri, waweze kunena kwa ujasiri. Ni kweli wametishwa na mamlaka, tena wametishwa na mamlaka, wametishwa na mamlaka. Wangesema basi tuzitii mamlaka sasa tunyamaze kimya. Hapana, walienda kuomba Mungu awatie nguvu, aweze kuwasaidia kunena neno lake kwa ujasiri. Lakini sisi unatakiwa ukae kimya, usijitetee. Paulo alijitetea, alijitetea, alijieleza, hakumwita Mungu akamtetee. Na hawa wengine waliponyamazishwa hawakumwachia Mungu kwamba Mungu sasa tufundishe kunyamaza. Ni uoga tu ndo ambao unatutaka tunyamaze, na sisi tunasingizia kwamba Mungu anataka tunyamaze. Amesema kuna kamstari kamoja tu ambako tunakatumiaga kwamba amesema vita si yake, amesema vita ni ya Bwana. Alafu tunasema uko tayari kukatwa kichwa, uko tayari kuuawa. Wakuue kwa sababu gani? Ukisoma Biblia, kina Yohana, kina Petro, kina Paulo waliuawa kwa sababu ya kuongea, walikufa kwa sababu ya kuongea. Leo hii sisi tunabadilisha tu majina. Mimi jina langu ni Mtume Yohana, jina langu ni Nabii Yohana, ila upo tu unakula bata, upo tu yani unazunguluka kwenye kiti Yohana. Hata yale maisha ya Yohana huyaangalii, yale maisha ya Paulo huyaangalii, alifanya nini huyaangalii. Wewe ni kula bata tu. Tunachojua sisi tunaokoka, njoo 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 kwa Yesu, kuna raha tele, sio ya kula bata, sio ya kula bata. Na hata ukipewa raha, unapewa raha, unaonyeshwa ule uzuri, ili hata kama ukifika wakati wa ugumu uweze kutetea ule uzuri. Yani hata kama ukiona Mungu haonekani kabisa kabisa, unakuwa unasimama na ule uzuri kwamba upo wakati kuna uzuri ambao niliuonaga. Kwa ninaamini ule uzuri hata yote yakiisha, ule uzuri ule ninaamini ule nitafika nao mwisho. Ninaamini kwamba Mungu yupo, ninaamini kwamba Mungu anaishi, kwa sababu kuna wakati, kuna ladha niliiona ya wokovu, kuna ladha, kuna uzuri niliuona. Lakini ya kunyamaza kimya na tunamwachia Mungu. Na ukiangalia hapa unaambiwa kwamba walipoomba hivi walijazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawakufanya. Hebu tusome Bwana. Unaambiwa kwamba tukanene neno lako kwa ujasiri wote, ukinyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako Mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Wakajaa Roho Mtakatifu, sio wakanena kwa lugha, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Wakatoka na kwenda kunena neno la Mungu kwa ujasiri. Lakini sisi tunajaa Roho ambaye anatuingizia roho ya uoga, na tunaishia tu kunena kwa lugha, kunena kwa lugha, basi tunamwachia Mungu. Mambo yanazidi kuharibika, sisi tunamwachia Mungu. Mwachie Mungu apigane mwenyewe, na Mungu naye amekuachia wewe. Kama waliokufikishia wokovu wangeamua kunyamaza, wewe ungeokoka. Kama wasingeongea, wewe ungeokoka. Hii Biblia imeandikwa kwa sababu ya, imeandikwa ni maneno ya watu waliokuwa wakiongea, na yakapelekea wao kufa, yakapelekea wao kupoteza maisha, yakapelekea wao kuuawa. Maneno ndo mpaka leo hii Biblia hii tunaisoma kwa uzito. Leo hii ukisoma kitabu cha Matendo unakisoma kwa uzito. Inaweza isipite siku bila mtu kukisoma kitabu cha Matendo, bila kusoma habari za mitume ambao walikuwepo huko kwenye Biblia. Inaweza isipite siku bila kusomwa, lakini mpaka leo hii tunaisoma sisi, tunaona vina ladha, ni kwa sababu waliongea. Tunasoma ni maneno ya watu ambayo waliongea.
Wewe ukinyamaza sasa, alafu unajiita wakili wa Kristo, una kazi gani? Huna kazi yoyote na hufai kuwa wakili wa Kristo wala kuwa balozi wa Kristo. Haufai. Kama ni balozi, unatakiwa umwakilishe Kristo kwa matendo yako na kwa maneno yako. Kama Kristo ni mtetezi wa watu, kama Kristo aliweza kuwaongelea watu, basi na wewe mwenyewe pia inatakiwa uweze kumwakilisha Kristo katika dunia. Yaani wewe ndio unatakiwa uwe picha ya Kristo. Watu wakikuona wewe waone ukombozi umeingia. Wakikuona wewe waone ni mtu ambaye utawatetea. Wakikuona wewe waone ni mtu ambaye utawaongelea zile shida zao au mahali pale ambapo wanaonewa. Wewe ndio unatakiwa uwe balozi wa Kristo, balozi wa ufalme wa Kristo. Wewe ndio unatakiwa uwatetee. Lakini leo hii unakutana na watu wanakuambia, mtumishi wa Mungu, inatakiwa tu uwe rohoni, wewe au shughulika nao rohoni. Naambia huko rohoni ni wapi huko? Huko rohoni mpaka unasema kwamba Biblia waliotafsiria, yaani unaweza ukasema ni wachawi, yaani wachawi wakubwa sana ambao wameroga sana walokole leo mpaka wamekuwa ni kama mazezeta. Lakini ukiisoma kama ilivyo Biblia yenyewe, Paulo alikuwa anajitetea pale mbele ya mfalme. Alikuwa anajitetea katika ulimwengu wa roho pale. Alikuwa anajitetea rohoni. Unakuja unaangalia hawa wakamuomba Mungu. Mungu tusaidie, tupe ujasiri tuweze kunena neno lako kwa ujasiri. Walipotoka pale walienda kunena neno la Mungu kwa ujasiri. Walikuwa wanahubiri katika ulimwengu wa roho. Ni katika ulimwengu wa roho. Sisi tumefundishwa tumwachie Mungu tu. Unaona mwenzako anaumizwa, mwenzako anaangamia, sisi tunaendelea kuomba, tunamwachia Mungu tu. Tumekuwa kama manyumbu, tunaendelea kula nyasi. Huko tu kama linyumbu unaendelea kula nyasi. Mwenzako analiwa hapo, unaona damu kabisa, unaendelea kula nyasi. Ni ukichaa wa hali ya juu sana. Lakini ukombozi au wokovu uliletwa kwa kuongea na utaletwa kwa kuongea. Kunyamaza kimya ni uoga wa hali ya juu kabisa. Alafu unashangaa mtu anakuambia kwamba tuko pamoja, mbarikiwa, tunakupenda, tunakuelewa sana. Nilielewa hii falsafa ya mtu mmoja ambaye alisema kwamba ni heri adui anayeongea kuliko rafiki ambaye amenyamaza. Ni rafiki yako anakuambia tuko pamoja, lakini ukigeuka nyuma humuoni. Unaona uko peke yako, lakini anakuambia tuko pamoja mtumishi, tuko pamoja mtu wa Mungu, tuko na wewe. Mko na mimi wapi? Mbona mimi najiona niko mwenyewe? Mbona sioni chochote kile ambacho nakifanya? Tuko pamoja. Ni afadhali adui ambaye anaongea, kwa sababu utajua umwepuke vipi, kuliko yule rafiki ambaye amenyamaza kimya. Alafu naona kuwa unajua nina marafiki wengi, lakini kumbe na yeye mwenyewe ni adui yako. Maana unakuwa hujui anawaza nini huyo rafiki, amenyamaza kimya, anakuangalia tu, unaumia, anakuangalia tu. Tuko pamoja. Ila tumemwachia Mungu, tunaendelea kukuombea. Mbona mimi ya kwenu simwachiagi Mungu? Mbona mimi natokezaga hadharani kuwatetea? Mbona mimi natokezaga hadharani kuwaongelea? Ni uoga kunyamaza kimya. Kuokoka sio kula bata kama mnavyojua, kwa sababu kuogopa kuongea, kunyamaza, na kwamba Mungu nifundishe kunyamaza. Wewe unaogopa kufa na unataka uendelee kula bata uraiani na ulokole kama ulokole. Sio huo, sio huo, sio huo kabisa, sio huo kabisa. Takuja kuliongelea hilo wakati mwingine. Sio huo kabisa. Wenzetu humu wa zamani hawakuokoka na kula bata, hawakuokoka na kula bata kwa sababu ya kuongea kwao. Kuongea kuliwafanya wawe ni kama wakimbizi kwenye taifa lao, kuliwafanya wawe ni kama sio raia wa pale, kulifanya waonekane ni kama vile wahaini, wakawa wanaishi kwa shida, ni kwa sababu ya kuongea ongea. Lakini leo hii kute mtu anajiita Nabii Eliya, lakini anayoyafanya sio aliyoyafanya Eliya. Muoga kabisa yeye, anamwachia Mungu kila kitu. Mungu ndo aje amtetee, alafu anajiita wakili wa siri za Mungu, wakili wa Mungu. Unawakilisha nini? Unamwakilisha Mungu katika lipi? Unamwakilisha Mungu katika lipi? Amekuweka ili umtetee, amekuajiri ili umtetee, na wewe unamwachia ili aje akutetee, aje akutetee na ajitetee mwenyewe. Umeajiriwa kwa ajili ya nini? Hebu fikiria, umemwajiri wakili aje akutetee, na anakuambia kwamba simama mwenyewe mteja, jitetee mwenyewe. Simama mwenyewe mteja, jitetee. Mimi siwezi lolote, sina cha kukusemea, nimekulipa kwa ajili ya nini?
Nimekuajiri kwa ajili ya lipi? Mungu nifundishe kunyamaza. Wenzetu waliomba Mungu awape ujasiri wa kuongea. Mungu awape ujasiri wa kusema neno lake kwa ujasiri. Sisi wengine, Mungu nifundishe kunyamaza, nifundishe kunyamaza. Kila Paulo waliomba Mungu awape ujasiri wa kujitetea, awape ujasiri wa kujitetea. Hata katika Mathayo 10:19 asemi kwamba, anasema kwamba hebu tukasome kwako. Tamani nikasome hapo Mathayo 10:19. 19 anasema, lakini hapo watakapowapeleka msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. Maana mtapewa saa ile mtakayosema. Sio maana mtapewa saa ile hekima ya kunyamaza, hapana. Mtapewa saa ile mtakayoyasema. Kama ni Roho atakuja, atakushukia, utaongea, sio utanyamaza. Atakufundisha saa ile. Ukipelekwa huko atawaletea Roho, naye saa ile atakufundisha namna utakavyonyamaza. Ni ushetani wa hali ya juu, ni uoga, ni uoga, ni uoga wa hali ya juu ndio unaokufanya unyamaze, lakini sio hekima, na wala usimsingizie Mungu. Lakini kama wewe ni wakili wa Kristo, unatakiwa kuongea yale ambayo watu wanakuwa wanaonewa. Unatakiwa kuongea kama wewe kweli ni wakili wa Kristo, unatakiwa kuongea vile ambavyo watu wanakuwa wanateseka, vile ambavyo watu wanakuwa wanaumizwa. Wewe kama wakili wa Kristo ndio unatakiwa kuwasemea. Wewe kama wakili wa Kristo, wewe, na kama ni kufa unatakiwa uanze wewe. Kama Kristo aliuawa badala yako, na wewe ndio unatakiwa uuawe badala ya wengine, uwakingie kifua wengine kama Kristo alivyokuwa anawakingia kifua wengine.